In the studio, we've got the beautiful, the amazing, angelic
Yeah.
Wewe.
voice, multi-talented, mtu kati ya watu.
Ah.
Ladies and gentlemen, Abigail Chams.
Whoa! Pia pia pia.
Tu, tu, tu. Kabla hatujasogea popote wala hatujamuuliza, na maswali mawili.
Ndio.
La kwanza ni Abigail, ujambo?
Si jambo.
Ya pili, naomba tuelezee kodi yako uliovaa leo, na ikiwezekana nyanyuka tuone, kwa sababu naona kila kitu
Ehe.
Yo.
kimegeuzwa nje ndani.
Yeah.
Kishati ni nje ndani, hapo kuna ni
Yeah.
Bra nje ndani
bra. Bra sasa ya ndani lakini imevaliwa nje.
nje.
Hivi inakuwaga ni okay, sawa.
Bra ya ndani imevaliwa nje.
Kumbe ni ya ndani. Oh, okay.
Una
Shorts zimevaliwa nje ndani.
Yep.
Okay.
Kasoro waya na wa mguu, sijui ndo waya na viatu hujavaa kushoto na kulia. Hebu simama kwanza wakuone.
Yo, the beautiful herself.
Pendeza sana.
Abigail Chams, noma.
Yeah.
Jamani, fashion
Ah, kwa hiyo hii bra huwaga ni ikikaa nje na kama hivyo inakuwa.
hii huwa inakaaga ndani. Leo imevaliwa nje.
Oh, okay. Sasa si kuna movie inaitwa Inside Out tu, nao hujaelewa.
Ni usanii ni nini? What is this outfit? Nini ambacho kimeinspire hiyo outfit?
Unajua unapokuwa unatoa nyimbo, msanii unakuwa excited sana.
Mm.
Okay.
Ninaona leo labda nilichanganyikiwa, yani hata I didn't realize like I'm wearing my pants inside out. Nikaona he, kama imependeza hivi, nikaiacha hivyo hivyo.
Okay.
And yeah, that's basically what happened. The excitement ilikuwa too much.
And the bra, you forgot you wore it outside. And you said, this looks nice.
This is
Yo.
Have you, ni fashion ambayo ushai kuiona before ama ni kitu umetunga tu wewe mwenyewe?
nice. No, ni kitu ambayo nimetunga tu, to be honest. Yeah.
Hauogopi backlash? Story nyingi sana. Najua hata by the time hii hapa inaenda kwenye social media tayari washakutukana sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hebu waambie chochote ambao wanasema imekuwaje umevaa hivyo leo.
Yeah, unajua kuna watu ambao wanavaa nguo, yani you wear clothes.
Okay.
Alafu kuna watu wanavaa fashion, it's a form of art.
Okay.
Sijui how you can say art, like it's a form of expressionism, yani kuwa creative.
Yeah.
Kwa hiyo mimi I didn't want to do something that's just normal, it's just a way of being creative. Na kila mtu anajua kama wewe ni msichana,
Normal is boring.
Yeah.
unavaa bra, like sio kitu ambayo ni kigeni
Hey.
Ni kipya eh.
sana, yani everybody knows this. Kwa hiyo as long as the things ambazo bra inatakiwa kuficha zimefichwa, that's all that matters.
Imeficha. Kabisa.
And you look though, yani uko fresh yani
You look very nice.
Thank you, thank
kinyamwezi.
Yeah.
Kwa umesema drip check leo inahusika.
you.
Ya, inahusika. Sasa inaachaje?
Okay. Uh-huh.
Unajua mimi nilikuwa nazungumza kuhusiana na issue ya fashion na the way ambavyo umebadilisha, yani haujawa ile formal kama watu wengi wamezoea.
Mm.
Ni kitu ambacho pia tunaona hata baadhi ya wasanii wengine wakubwa Marekani wanafanya. Umeona kama Kanye anavyokuwa anabadilisha mfumo wa styles na nini, so it's good for the game na ni kitu
Yeah.
Mm.
fresh sana.
Asante.
Na huoni kama ni unakosea kwa sababu bra ama sidiria si ni nguo ya siri, ni moja kati ya nguo za siri ambazo huwa hazionekanagi namna hii.
Yeah, I get you, but ukisema nguo ya siri una maana like clothes of secret.
Yes.
Lakini kama nilivyosema, everybody knows you wear a bra.
Sema siri ana nguo bwana. Siri si watu wanataka siri.
Yani sio siri, kila ndio ningekuwa nimevaa shati ungejua.
Alafu bra inatakiwa ifiche manyonyo. We manyonyo unayaona amefichwa. Hiyo ndo point. Manyonyo sio imefichwa. Sasa shida yako ni
Bra haitakiwi kuonekana hata kwa macho.
nani kasema
Why?
Sisi wanaume tutakiwa kuangalia, kuiona hata
isionekane kwa sababu gani? Si ni nguo.
Ah.
inapokuwa ndani ya nyumba ni vitu ambavyo vinaanikwa kwa siri.
Watu wakienda kuogelea wanavaa nini?
Sasa mnafunguagaje?
Watu wakienda kuogelea wanavaa nini?
Eh? Sasa tutafunguaje sasa kama tusizione jamani?
Bwana
Eh?
Sudi au ananichanganya?
atakuwa ameamua kuchanganya bwana.
In short, mmechanganyikiwa na hii fashion ya leo.
Aha.
Anyway.
Bado tujaongelea shorts haijafungwa zipu. Zipu iko wazi. What?
Aha.
Hiyo inanikumbusha kwa nani yule Madonna.
Madonna,
Pia kuna yule modo mwingine alikaa sana kwenye wallpaper za washikaji nini nini. Anaitwa nani bana yule?
Paris Hilton,
Yeah, I think ni Paris Hilton alikuwa anapiga zile.
blonde yule.
Yeah.
Kwenye Playboy au kwenye
Alikuwa anapiga kama hizo. Details.
Au umeenda mbali,
Details.
Details.
umeenda enzi na enzi kweli.
Noma sana. Sa tuko na Abigail Chams kwenye XXL leo na ana brand new joint. Yuko excited levels za mpaka amekuja na fashion yake yani.
Yes.
Yani the way ambavyo amejisikia ndo kapiga naye hivyo. Cha msingi tuko safe guys, sio? Tuko safe, yeah, we are safe.
Oh yeah. Yeah, tuko safe.
So msiwaze. Noma. Wimbo wako mpya, excitement imekuwa kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu najua I know unafanya muziki mzuri. Kwa nini hii imekuwa excite level hizo?
I think ni kwa sababu ni nyimbo ambaye kwa kweli it has some real feelings behind it.
Mm.
Oh.
Yani ina hisia za deep sana za kiukweli ambayo yani that's why it means so much to me.
Okay.
And yeah, so it's also sound ambaye I haven't done in a long time.
Na.
And I've gone back to just my R&B mixed with like bongo flavor, kompa. Kwa hiyo pia
Okay.
Na.
ni sound ambayo naipenda sana, so I'm just really excited kwamba nimeitoa, after Nyash ambayo ni amapiano now,
Yeah, sure.
Eh.
I've gone back to my soulful, kwa hiyo I love singing, I love melodies, kwa hiyo ndio maana I'm excited for this
Sure.
Kama mtu atakuwa hakujui vizuri, anaweza kauliza kuna mtu kwenye maisha yako sasa hivi ambaye ni wa pwani.
one.
Najua wewe ni originally from Tanga, yeah, lakini mwanzoni ulikuwa hautuoneshi sana hiyo element kwenye mziki wako, hata neno lenyewe la wimbo wako mpya Muhibu,
Wa pwani? Oh yeah.
Muhibu, yeah.
the way unachora hina sana siku hizi.
Yeah.
Kuna influence yoyote ya pwani ambayo imetokea kwenye maisha yako zaidi sasa hivi?
Yeah, kabisa. I think I reached a point where nilitaka tu kuwa more reconnected na where I come from and stuff like that, kwa sababu it's been a while, since kwa sababu nimespend sana muda mrefu in different places. So nilitaka sana ku reconnect and you fall in love with the culture, like you
Okay.
Yeah.
fall so much in love with it. Kwa hiyo kama Hena, like I'm obsessed. Yani mpaka saa zingine mama yangu amesema, "Hey, Hena, hujachoka tu?"
Eh.
I'm like, "No, guys, I love it."
Kila siku hina.
So yeah, it's just what my way of reconnecting, na where I come from, kwa sababu siishi Tanga, naishi Dar es Salaam and stuff like that.
Yeah. Na.
So yeah.
Safi.
Yani ya kukumbuka Tanga hiyo.
Na anasema wimbo kwamba umemgusa, maneno yametoka ndani ya moyo wake, kuimba hisia.
Muhibu.
Wewe ni mtufule wa nani?
Mtu nini?
Mtufule means basically demu.
We PC ya nani?
Pisi.
Eh.
Oh, I mean, I don't belong to anyone, guys.
Girlfriend, pisi.
Like, I'm my own person.
Wow.
Ah.
But, nah, sijui ni how can I answer that?
Okay, hapo hapo.
I think it means to ask if you're single.
Oh, I mean, right now, unajua kuna watu wengi sana, they have different explanations ya kuwa single kwanza.
Let's go.
Eh.
Maana mimi naweza kusema mimi niko single, lakini kuna mtu mmoja huko nje na labda anaweza kufikiria kwamba sisi tuko pamoja, you don't know.
Ndio.
Kwa sababu siku hizi things, kuna levels nyingi sana.
Yani yeye anadate.
Yeah, kuna levels nyingi, unajua sijui kuna talking stage, mara kuna nini stage. Sasa mimi, yani I don't know. Kuna mtu,
Wewe uko kwenye stage gani?
Eh.
Yani kuna mtu unaongea naye na yeye anahisi mna date lakini wewe una uhakika.
yeah. Yeah, kuna mtu naongea naye lakini bado hajafikia yale, yani bado yuko observation period.
Okay.
Lakini labda yeye anafikiri, I don't know, yani
Ila umempa nafasi.
Lakini mshaanza, ngoja nikuulize, kuna mnaitana baby?
yeah.
Kuitana nyewe watoto wa kike mnaitanaga.
Tulia muangalie kwanza, mnaita mwanamke na mwanaume mnaitana baby?
Yeah.
Ni mahusiano kaka.
Okay. Yeah.
Yupo kwenye mahusiano.
Yupo kwenye industry hii ya burudani au ni mfanya
Hapana, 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 hapana.
Toxic ameisha.
biashara?
Toxic huko.
Ni mzungu ni Mswahili?
Eh.
Okay, siwezi, you know the thing is Tanzanians wako sana, yani nikisema nikianza kumdescribe kuna watu kama FBI
Toxic moyo wake unaenda du.
Okay.
wataingia, wataangalia ni follow nani, nina nini nani, afu watampata.
Wataenda kumtafuta.
Kwa hiyo let me not,
Sasa kwani kuna tatizo?
Lakini mzungu au Mswahili?
yani, let me not say that, guys.
Anatokea Tanzania.
I'm not gonna say anything.
Na Toxic
Yeah.
Kwani kuna tatizo tukimjua?
Fuvu
No, hamna shida.
umbea.
Hapana, unajua kwa sababu mimi mwenyewe nimesema kwamba kwangu mimi I don't think we're in a relationship. Kwa sababu bado we're talking and everything. Kwa hiyo kwa nini niweke kitu public ambayo, it's still low key.
Lakini kuna baby. Asipokupigia usiku ujisikii vibaya when you don't talk to him.
Unajua, let me tell you something funny. Mimi ni mtu ambaye like I think it's a problem. Like I get huwaga nakuwa bored quickly sana. Yani naongea na mtu kama siku mbili tatu, it's like, oh my gosh, did they text me? Wameni text, hawajanijibu. Alafu kama siku tatu zikipita, it's like nakuwa bored. Like hainifurahishi sana anymore, yeah.
Unachoka haraka.
Yeah, okay.
Kwa hiyo like I think I don't really care.
Okay.
Yeah, like it's not that something about I care so much, like I can text, like yeah.
Ni swala la muda gani so far? Iko kimahusiano ambacho mnaitana baby lakini una uhakika kama ni mahusiano?
Ah.
How long?
Kama miezi.
Miezi miwili mingapi?
Yeah. Like a couple of months.
Miezi kadhaa.
Yeah, miezi kadhaa, yeah.
Okay, sio.
Mama yako anaonaje kuhusiana na hicho kitu?
It's okay, like unajua you have to talk to people, unakutana na mtu, you think they're handsome, you talk to them. Lakini tatizo sasa ni mimi kwamba I'm so busy kwa sababu unaweza kukuta ndani ya hiyo miezi labda nimekutana naye mara moja au mara mbili.
Yeah.
Ndio maana nasema yani kwa kweli sio hata it's not a relationship. Yani we're just people who are not talking.
Situationship.
Ah.
Maybe you're having a
Yeah, not even situationship. Yani maana we're just talking and stuff like that. Lakini yeah, but I don't have the time.
Flirting fulani
So that ndo maana I'm a bit
Okay.
in the middle.
Na ili uweze kukaa kwenye ndio.
Mimi ningekuwa huyo jamaa. Mimi naenda ku profession yangu nakuwa cameraman ama producer. Sina kuwa na time ya kumuona babe kila saa.
Muda wote.
Tena ukiwa cameraman it's very easier kwa sababu unajua ukiwa producer is the only time mtakuwa mna spend wakati mnatengeneza mziki na nini, creating ideas, lakini ukiwa cameraman picha zinapigwa saa yoyote kaka.
Content creator.
Basi kata idara ya ubunifu basi tukuweke hapo.
Ubuni. Mimi nimempa kaka Desa amalize mwenyewe.
Na ili uweze kudumu kwenye mahusiano yako na mtu wako, unaweza ukadate kwa muda gani na vitu gani ambavyo unakuwa unaviangalia before hujampa nafasi huyo mtu kudate naye?
Siwezi kujua kudate ni how long, kwa sababu like I said, even this is it's like, yeah, I don't know, to be honest. But mimi ni mtu ambaye I have really high standards, and I think ndio maana it's also very hard like kuingia even with
kwenye mahusiano
Mahusiano.
kukutana na mtu, kwa sababu kuna watu nakutana nao, lakini nikikutana nao mara ya kwanza, afu kuna watu they're very handsome, lakini wakiongea sasa it's like
Okay. Wanaharibu
hawana akili.
rubbish.
kabisa, wanaharibu.
Yeah, na mimi ni mtu ambaye in English you say sapiosexual. Yani I'm attracted to intelligence.
We.
Yani sijui unasemaje kwa Kiswahili. Like navutiwa na watu
Na watu smart nini?
Watu smart.
smart. Yani nataka tukiongea tuongelee like tuchambue siasa, tuongelee
Watu smart.
Ah, nishajua, nishajua.
saikolojia. You know?
Yaani muongee usiku
Ah,
Yeah, tunaongea vitu deep.
mzima mpaka asubuhi bado topic haziishi,
Unajua yani
Vitu tofauti tofauti.
vitu deep, you know?
tuongee evolution. Like mimi ni mtu ambaye kwa kweli siamini kati ya evolution, sijui watu tulikuwa nyani.
Yeah.
I don't believe that. Nikutane na mtu anasema mimi naamini evolution. Aya sasa we start debating on facts, and stuff like that.
Facts, okay.
Sasa unakutana na mtu unamuuliza evolution hata hajui nini.
We.
Yani ni mtu ambaye ana thinking about things ambazo hazieleweki. So I think ndio maana yani for me number one is lazima awe handsome.
Siwaoni.
Lakini pia lazima awe ni mtu ambaye they're intellectual. Yani they're smart.
Nice.
Smart kiasi
Yeah, very smart.
Yeah.
na mzuri, handsome.
Yeah, handsome, smart, and have just a nice heart.
Hiyo combination ngumu sana kupata.
Kwa kabisa.
No, the only issue ambayo mimi naweza, no, the only issue ambayo mimi naiona kwa mwana ambaye yuko kwenye probation sasa hivi ama mwingine ambaye anatafuta nafasi kwa Abigail Chams, yani wewe cha msingi uwe tu encyclopedia fulani.
Inawezekana pia akaipata. Sasa.
Bana akigusa huku umo, akirudi huku umo.
Unaweza ukawa encyclopedia lakini ukashindwa kuhold conversation.
Alafu
Yaani kwamba yani ukashindwa kuongea. Yaani yeye anapenda kuconnect na mtu kupitia maongezi.
sasa ndo kujiongeza.
Unaweza usiwe smart, lakini unaweza usiwe smart ukawa mimi nakupa mawazo yangu, si ndio?
Naelewa.
Lakini unajua namna ya kuongea. Kumbe ndio hivyo, unajifunza na siku ya pili una cha kwako cha kunipa hivyo.
Yeah, alafu kitu ambayo sipendi, unakutana na mtu anakuuliza, "Are you a Democrat or Republican?" Yani we ni Democrat, like let's say Trump ama Kamala.
Ama kama
Alafu wewe unasema, labda unamuuliza, "What do you think?" You know? Anasema, "Ah, mimi nampenda Kamala." Alafu mimi nasema mimi nampenda Trump. Anasema, "Ah, alafu mimi pia nampenda Trump." Yani kila kitu unachosema,
Sasa hapo anakuwa
Anataka kuwa sawa na wewe.
they agree, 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 agree.
hapo, yani kwa kifupi hapo anajaribu kubalance
Okay.
Atafuta
shobo.
Yeah, sasa
njia.
Maana sana.
mimi napenda watu ambao we, yani kila saa we're challenging each other.
Okay.
That's the thing. Sasa unajua pia, unakutana na mtu and then like they just wanna say everything that you like.
So anayetaka kukufurahisha tu.
Kwa hiyo, like she said, the conversation is not conversationing because everything, you're not challenging me. Mimi nataka mtu ambaye atani challenge. Mimi mwenyewe nasema da, mbona kama sijafanya research ya kutosha, you know?
Okay.
Sasa kila mtu I meet with them najifunza tu mimi mwenyewe ndo I know everything and it's like, okay, what am I?
Okay. Hold on.
Na upo vizuri kwenye topic labda ya kwichikwichi?
What's that?
Hiyo tutampa nafasi baadaye.
Yaani anataka vitu mbalimbali, sio hilo tu.
Including kwichikwichi.
Kaka, challenge ya vitu
Hiyo
Au kwichikwichi.
tofauti tofauti. Mimi nataka kujua hayo ni mahusiano?
Kuchi sex.
Oh my goodness. Okay, no.
Hayo yatakuwa ni mahusiano au mna debate?
Sasa ndo maana unajua kila mtu anapenda kitu chake.
I know, yani, I'm trying to think through yani.
Sasa mimi, of course there's other elements, lakini mimi napenda tu kuwa na mtu ambaye kwa kweli kwanza will build each other.
Sapio something, yeah.
Sio all the time they're talking about gossip, wanaongelea watu, wanaongelea, like let's talk about things that are actually interesting and deep.
Yeah.
Yeah.
Bana wazee mshasikia Desa.
Bwana,
Mi hebu fanyeni kazi ya kutosha na
Tushasikia. Mi nimemuelewa na ni very smart.
dadavueni mambo.
Yaani saa nyingine kwenye maisha eti sio kwichi kwichi za Sudi kwamba ndo kila kitu.
afu
Ndo kila kitu.
na iko hivyo hivyo.
Ile yenyewe ipo
Yeah.
Kwenye
included lakini.
Mi na mwenyewe iko hivyo.
That's actually supporting.
mahusiano yaani ukae uelewane na mtu mpige story na nini. Hiyo kuwa sapiosexual is a thing and it's very important by the way. So kila mwanamke unamuimpress kwa Kwichi kwichi.
Kwa kufurahia kila kitu labda anachotaka.
You get? Unaweza kumimpress mtu kwa vitu vingi. Mi naomba tuende tukasikize Muhibu.
Okay.
Na Muhibu, hii ni mara ya pili nakuuliza hili swali.
Yeah.
Unaimba sana mahusiano. Nilikuwa nataka nijue kuna sehemu unatoa notes au unamuuliza bi mkubwa ama una experience mahusiano ya sister yako ama kuna rafiki yako yuko kwenye mahusiano, kwa hiyo huwa una hizo notes.
Au anaandika wapi anapata inspiration?
Yes.
Yeah.
Okay, let me tell you something. Sasa mimi, although sina experience sana, unaweza kusema kwenye like friend group yangu, mimi ndo therapist. Yani kila saa mtu akiwa na tatizo na relationship, mimi ndo natoa sasa advice.
Wow.
Kwa kama nimeona kila kitu, hata kama sina experience, lakini nakaa naambia, okay, sasa mjibu hivi, mjibu hivi, amekutext hivi, aya fanya hivi. So it's like I see a lot of things. So kuna vitu ambavyo they're my experiences, lakini pia kama msanii, you kwa sababu naimbia watu as well, you take experience za watu wengine pia and you mix it in there.
Okay.
Na unaandika mwenyewe.
Nice.
No. Saa zingine naandika mwenyewe and saa zingine it's collaborative, like with the producer. Kama hii hapa I worked with Moko.
Okay.
Okay.
Yeah, ndio maana kuna some deep nice Swahili words ambayo pia nilijifunza that are really nice.
Wow.
So we did that collaboratively. So yeah.
Na so far toka tumeizindua studio yako, kuna ngoma ngapi ambazo tayari umeshazitengeneza wewe mwenyewe kwa kuziproduce?
A lot. Like tangu nimepata studio nyumbani, I think unaweza kusema kama naishi pale na nalala naamka natoka kama nahitaji kupiga mswaki, kuoga, afu narudi. So I make a lot of music that I do myself. Yeah, so I think even in my upcoming projects, like body of work, kutakuwa kuna utamwona pia not just msanii Abby but producer Abigail.
Wow.
Nice.
Yeah.
Wow, nice, nice.
Na unajiona siku moja ukienda kufanya cosmetic surgery kama Malaika?
Malaika, oh Malaika.
Malaika cute.
Malaika
Kuna dada mmoja huyo.
Kwani kafanya cosmetic surgery?
kafanya surgery.
Eh? Ile ndio yake kwani OG ile?
Eh?
Jamani.
Sasa.
Malaika ni OG ile?
Si
Basi
Okay, I mean mimi ni mtu
tunamuuliza.
usitaje mtu.
ambaye I don't believe in cosmetic surgery. Like hata kama, like I don't judge people, they can do what they want with na maisha yao. Lakini mimi binafsi kwanza kuna risks nyingi sana. Like nimeshaona watu wengi ambao wanafanya wanapata complications
Okay.
Uh-huh.
because kila mtu their body is different. Unaweza kukuta for other people it works, lakini wewe Mungu kaamua kukufanya wewe ndo example kwa watu, like you get that BBL and then you get tissue rejection, like yani mwili wako unaukataa kabisa that thing and you can't avoid that.
Yeah. Of course.
So kwanza ina health risks nyingi sana, lakini pia yani mi naona tu Mungu amemtengeneza kila mtu in their own, like in their own way.
Wewe ndo uwe hivyo.
Yeah, yani angetaka uwe na makalio makubwa angekupa, lakini hajakupa kwa sababu sio kusudi
Yeah.
Yes, yes.
lake.
Na umeongea kitu kizuri sana kwa sababu pia hata leo nilikuwa naona story ya Caesar.
Yeah.
Caesar alikuwa ana complain kwamba anapata changamoto kwenye maziwa yake baada ya kufanya surgery, umeelewa? Kwa anajuta yani kwa nini alifanya kitu kama hicho. So nimekuelewa ulichokuwa unakimaanisha.
Yeah. Alafu kuna different ways kama unataka, to get, I don't know about maziwa, lakini nimeshawahi sikiliza kila kuna chakula ukila zinaweza kuzifanya kuwa kubwa.
Noma sana.
I don't know, like kuna vitu natural
Okay.
Yeah.
ambayo mtu anaweza kufanya, kama you can go to the gym, kuna chakula unaweza kula, to yeah.
Mazoezi and stuff.
Avocado kila nyingi pia zinasaidia.
Na nini?
Avocados
Hiyo
Inasaidia nini?
Anaenda kama mtaalamu.
zinasaidia boobs. Boobs na
Haya jamani. Saa 8 na dakika 32.
furushi kama
Mtaalamu wa